Hujambo, karibu mwana OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Badilika ndani ya OTUMAI TV. Kwa hivyo ni siku ingine njema tumekuja kwa sababu ya kukuletea mambo mengi hapa na pale, lakini yote ni kwa sababu ya kukuelimisha na kukuburudisha na kujienjoy. Kwa hivyo karibu mwenzangu ndani ya studio zetu.
Asante sana mwenzangu, bila shaka mie kwa majina najulikana kama Francis Misigo. Bila shaka moja kwa moja leo hii topiki yetu ni polisi wakale walivyokuwa tafu zaidi ukilinganisha na hivi sasa. Sijui nini kimebadilika ama nini ambacho kilikuwa enzi hizo na ukilinganisha na miaka yetu hii ya kisasa.
Ni ukweli kabisa katika vitengo haswa vya wanapolisi ndio tunataka tuzungumzie siku ya leo, na wale vijana wa kitambo ama vijana wa jana watakuelezea vile ilivyokuwa tofauti na sasa hivi ya leo. Tunaona polisi wa kitambo alikuwa ni ambao huwezi ukakaribiana na yeye sana. Juzi Bwana Miziko, nimeshangaa sana juzi, nimeomba msaada na wanapolisi, gari la GK lilisimama na kuitisha msaada ya kwamba tusaidie, tumepotea, tunaenda mahali fulani.
Kweli. Naam.
Na kweli njia ile nilikuwa ninaelekea upande ile, na walinisaidia lift na tukaenda, na walinipeleka salama, nami niliwaelekeza mahali walikuwa wanataka vizuri sana, ambapo ni tofauti sana na enzi zetu za kitambo. Mambo yamebadilika sana ndani ya vitengo mbalimbali, haswa vitengo vya polisi.
Kweli kabisa.
Kitambo, tukianzia pale kitambo kabisa, haungeona ile gari ikikaribia karibu na ukakaribia pale, ama ungeona nguo ya polisi na ukaribia pale. Sijui wakati huo ulikuwepo ama wewe unasikia tu.
Bila shaka tunachokizungumzia kwamba eti polisi alikusimamia kwamba kuomba msaada, hilo ni jambo la kustusha sana. Manake kama ingelikuwa mimi enzi hizo, bila shaka ningetafuta njia ama mpenyo wa kupenya. Yes, singelijua either fence imefensiwa na miba ama imefensiwa na mabati ama kuna mtoni karibu. Afadhali nianguke kwa hiyo mtoni than kuliko nisimamiwe na polisi kuombwa msaada.
Ni ukweli kabisa.
Yes.
Kitambo hata mimi nakumbuka mwaka wa 2000, si kitambo sana, ama mwaka wa 1990 huko, 90 something huko.
Naam. Kweli.
Kuna siku moja tulikutana na polisi. Yaani kukuuliza tu unatoka wapi na unaenda wapi, nilikuwa nimepata viboko havina hesabu. Yaani unaambiwa keti chini, piga magoti, yaani kile kitu unaambiwa na kiboko.
Kweli.
Hawangeweza kukusikiliza. So vile umesema ni ukweli kabisa, ungekutana na polisi hata ungekaribia pale. Kwanza kama ni usiku, kwanza yenye nakwambia ilikuwa ni usiku, masaa ya jioni ile, lakini wakati ule ungeona taa peke yake.
Kabisa.
Kulikuwa na gari moja lilikuwa linaitwa Mahindra.
Naam.
Hata nilifikiria gari la polisi peke yake ndio inaitwa Mahindra, na kuna lingine lilikuwa inaitwa Mariam.
Mariam hilo lori kubwa hili.
So ungesikiza tu ile gari ni kama lilikuwa na harufu fulani ile.
Naam.
Mkiwa tu mahali kama vijana, musikie hiyo gari na guruma. Vile umesema hata kama kuna maji, vile utaruka ile maji hautaamini. Na vile utaruka ile fenzi hautaamini.
Kabisa.
Kwa hivyo hao walikuwa ni watu tofauti sana, ni kama hawakuwa wanadamu wa kawaida, haswa zile enzi za Moi. Unajua mimi nikizungumzia sana, nazungumzia wakati wa rais ambayo ni hayati sasa hivi, ambayo ni marehemu.
Kweli.
Wakati wake ile serikali yake, maaskari wake walikuwa ni tough sana na kulikuwa na shida sana, lakini leo kuna mabadiliko ya hali ya juu. Sasa eleza tu kwa mtazamaji anatutazama, sijui wewe unakumbuka lini ama unakumbuka lipi wakati ule na wakati wa sasa. Tuzungumzie wakati ule, polisi wakati huo walikuwaje? Sijui umewahi kutana na yale ambayo mimi nilikutana nayo.
Bila shaka polisi enzi hizo tulikuwa tunamuita ng'ombe ya grade kwetu, eh. Ukisikia tu ng'ombe ya grade yako area, bila shaka boma zote zilikuwa mteja. Yes. Hakuna vile ungeenda katika boma yote upate kwamba imefunguliwa ama kuna mtu kule. Hapana. Kila mtu angekuwa mafichoni. Maanake ungesikia tu basi ng'ombe ya grade ndio hiyo. Watu yote wameenda mteja. Iwe unauza pombe ama auzi pombe. Kila mtu ulikuwa unajua kwamba kama hao wameonekana area hii ama kwenye kijiji, basi kila mmoja yuko na makosa.
Yaani kila mtu alikuwa hako na makosa.
Kabisa.
Unatoroka bila kujua ni nini unatorokea, lakini bora tu umesikia harufu ya kwamba Kuna ile jina umesema ng'ombe grade iko area.
Haswa. Kabisa. Iko area.
Mmoja tu akitembea ama uone tu uniform, tayari uko na makosa.
Hivyo tu. Hivyo tu. Kabisa.
Na hao walihisi namna gani ama ni nini ilichangia sana wafanye hivyo?
Lakini nikidhani kwamba enzi zile kulikuwa na ule utundu fulani. Yes. Na ile unajua kwanza kuna ile damu joto. Sijui inaita damu joto ama damu moto. Wale vijana unajua walipokuwa wanaingia pale, walikuwa wanataka kutupruvia kwamba yani na kututhibitishia kwamba yeye ni askari. So lazima askari umpe heshima zake. Askari lazima ukimuona ujue ni mnyama. Yes. Ndio ndiposa ulikuwa unajua, ulikuwa unaambiwa kwamba hata mtoto akikosa, tulikuwa tunatishiwa, tunaambiwa kwamba nitakuitia Askari.
Askari.
Yes. So hata hiyo unajikuta kwamba ukisikia tu askari, hayo makosa inabidi uombe msamaha na uyaepuke kwa jinsi inavyostahili na ufanye mambo yako kwa jinsi ya ustadi kabisa.
Okay.
Yes.
Ni vyema kabisa kwa hiyo mtazamo wako. Mimi nafikiri ya kwamba ni misingi iliyowekwa haswa ilitokana na misingi ya ukoloni.
Ndio hivyo.
Ukoloni, wale maaskari wa ukoloni waliweka tofauti na raia. Yaani wao walijihisi ya kwamba wao si raia kwanza, walijitoa ndani ya raia. So nafikiri misingi iliwekwa ya kwamba huyu askari, sababu unajua training ya askari ni kando, wanamtoa ndani ya wananchi, wanampeleka kule, saa zingine wanampeleka kule msituni. Sasa akiwa kule anafundishwa kwamba wale watu, awe ni ndugu yako, awe ni mama yako, awe ni mzazi, huyo mtu ni tofauti na wewe.
No.
So wangekuja wakikaa ndani ya watu, wangejihisi ya kwamba wao si binadamu kama ama wao si raia kama hao. So mimi nafikiri ni misingi iliyowekwa saa zingine sana sana na wakoloni wale, alafu na vile serikali ilichukua ushukani tena ikaweka ile mipaka ya kwamba kuna tofauti ya polisi na kuna tofauti ya mwananchi. Alafu sasa tena hiyo ilikuwa ililetwa kulingana na utafiti wangu na uchunguzi wangu ni kwamba ilikuwa akaa hivyo ndio muogope.
Kabisa.
Yaani ndio muogope. Sasa hata kama amekushika usikuwe na ile perepere mingi ama ile kujitetea kwingi. Kama umepatikana na makosa inabidi unyenyekee, na kama ungekuwa na manguvu kidogo, hiyo nguvu ingeisha, sababu ile hali ya kukushtua, hali ya kukujasha uoga. Watu wa sasa wanasema anakuuzia uoga mpaka unaona kweli wewe haustahili kujitetea.
Kweli kabisa.
So hata watu wengi walifungwa sana wakati huo kwa sababu hawakujua njia ya kujitetea.
Naam.
So mi nafikiri ni misingi iliyowekwa tu ya kwamba kuna utofauti ya polisi na raia wa kawaida.
Na ni kweli, maanake enzi hizo hata kama ungekuwa ati wewe uko na makosa ama huna makosa, bila shaka viboko ungevipokea vingi zaidi. Yes, hata ungepata labda hata kwa nyumba chako umeketi tu ama umerelax, viboko ungevipata. Na bila shaka ungeambiwa polisi yazungumuzi mbele, ndio tuzungumzie kule. Yaani inamaanisha mbele ni wapi? Kule kituoni.
Yaani wakija wakupate kwenye nyumba wakuambia tumekuja kukushika, na hata wakuambia wanapita na mlango, na ukiuliza kuna nini, kofi, teke, kiboko.
Kabisa. Ndio hivyo. Teke, viboko kwanza. Yes.
Ukiuliza kuna nini, wanasema utajua mbele. Nimekosa nini, wanasema makosa utaipata mbele.
Kabisa.
Twende na kweli utafika kule mbele na hata utahukumiwa kwa makosa yenye hujui auelewi. Alafu tena nikikumbuka kulikuwa na sheria zingine wakati huo enzi za Moi ambao hakuna mtu vile umesema, hakuna mtu angekosa makosa.
No.
Yaani wakikupata kwa barabara lazima ungepatikana na makosa.
Kila mtu alikuwa na makosa.
Kwanza wangekuuliza kitambulisho, kama uko na kitambulisho watakuuliza kama una baskeli ulete receipt.
Kabisa.
Kama una redio kwa nyumba ile lazima ulete ile, kulikuwa na vitu fulani walikuwa wanalipia, si ndio? So chochote chenye ungekuwa nacho lazima ungethibitisha. Yaani kwa ufupi ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa hana makosa wakati ule.
Kila mtu. Yes.
Sasa tuone ya kwamba lakini wao pia walikuwa na madhara mengi sana, sababu hii unajua ilikuwa ni dhuluma, ilikuwa ni dhuluma na hata ilikuwa ni kukandamiza mwanadamu wa kawaida.
Kabisa. Na kabisa.
Kwa hivyo waliruka hata ile tunasema haki za kibinadamu waruka, sababu wanaweza wakakupiga hata wakakuumiza na unapotelea tu hivyo. Lakini nashukuru sababu Mungu ni kama aliingilia kati ya kwamba wao walipata madhara mengi sana, si wananchi peke yake, wale walipata madhara mengi sababu angeishi ndani ya watu, na tena hata kama angekuwa mgonjwa ama angekuwa na tatizo, hakuna mtu angeweza akamsaidia kwa sababu yeye ni mtu ambayo amejitenga.
Kweli.
Na unajua ukijitenga tu kutoka kwa watu tayari unakuwa na ile msongamano wa mawazo.
Kabisa.
So wengi walikufa kwa ile msongamano wa mawazo, na katika hali wengi walijinyonga. Unasikia ulisikia Wengi hata waliua watu wao kwa sababu ya kuwa na akili mbaya.
Kabisa.
Sijui wewe unaona unahisi madhara gani waliipata ndio tukafikia kiwango ya kwamba lazima kukuwe na mabadiliko.
Okay, unajua wakati huo kitu cha kwanza polisi walikuwa wamepitisha kwamba sheria nyingine, sijui ni sheria ilikuwa imepitishwa ama ni woga walikuwa wanatuuzia. Maanake walikuwa wanasema polisi atambui ndugu wala mama, sababu polisi angempata mama ama mama yake mzazi, eh? Sisemi mama tu, nasema mzazi, Angeua kwa sababu amepewa idhini ya kuua.
Mzazi yani.
So akipewa idhini ya kwamba ua ndugu yako atamwangamiza. So unajua pia vile vile kwa njia nyingine hiyo ni kutuuzia uoga, ama ilikuwa sijui, sielewi wakati huo, ama ilikuwa ni sheria ilikuwa ambayo ilikuwa imepitishwa. Alafu kutokana na hiyo hali wakaweka ile, wakauzia wananchi uoga kabisa zaidi, Wakae mbali na wao.
Wakae mbali na wao.
So ukakuta kwamba hata sisi wazazi, kile kizazi ambacho kimezaliwa kinazaliwa kikijua kwamba polisi ni mbaya, Ni mtu mbaya zaidi, ambapo polisi hata akipatikana kwenye shida hawezi saidika bila shaka.
Ni mtu mbaya.
Wewe badala ya kumsaidia polisi, unajua ni Kumuongezea kabisa.
Kumuongezea kabisa.
Hata ikiwezekana
Kama unapata ako kwa shimo na anaomba msaada, afadhali msukume.
Afadhali umsukume kabisa, Kabisa.
Kuishia pale kabisa. Sababu naona ni mtu binadamu hana huruma.
Ni mnyama.
Pia yeye hafai kuhurumiwa kabisa.
Ukweli kabisa. Alafu unajua kuna ile kitu kingine tulikuwa sijui ni kujidanganya ama ni kujielewa, vilikuwa tunajielewa. Tulikuwa tunaamini kwamba polisi haizi akashindwa. Yes. Tulikuwa tunaamini polisi ako na nguvu, ako na kila kitu, yaani hawezi akashindwa kwa chochote kile. So hata ukimpata katika tatizo, wewe unaondokea, unajua kwamba Anafaa na atajisaidia.
Unaona tu anafaa. Na atajisaidia.
Yes. Na kumbe ukweli ni kwamba polisi anaiaga. Yes, ambapo wewe ungemsaidia, lakini kwa sababu ya ile uoga ambao walikuwa wamekuuzia hapo mbeleni, unamwacha tu, wewe unaondokea. Kwa mfano, juzi nilipokuwa pita pita zangu, nikapata gari hii hiyo nyumeita Mahindra ama Land Cruiser ya polisi.
Ya, ni hivi.
Imeenda imeingia kwenye shimo. Polisi alikuwa mmoja ndani. Bila shaka unajua wananchi walipitia mbali. Kwa sababu walijua kwamba huyu polisi si ni wakali. Sasa unajua ile katika ile hali ya kejeli wakaanza kusema si mnatushikanga. Haya, jisaidie. Sasa unajua wanapitia mbali, hakuna usaidizi, na ukweli ni kwamba wananchi ndio wanaweza wakasaidia polisi, ila hali polisi ndio pia naye anaweza akasaidia mwananchi.
Yaani huyu polisi ni mwanadamu wa kawaida, na Mwanadamu ndio husaidia mwanadamu.
Ni mwanadamu tu wa kawaida. Yes.
Sasa unaona walipata madhara mingi sana, hata kama mvua ingempata mahali angeingia mahali kujikinga mvua, sababu yeye ni mtu alikuwa tofauti.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Nafikiri ni vile umesema kwamba wao walipoenda katika training zao walifundishwa kwamba wao ni watu tofauti, na tena sisi wananchi tukajua kwamba, sababu kuna misemo nilikuwa nasikia ati mtu akienda kujifunza hiyo kazi anakula roho ya simba.
Kabisa, si ndio hiyo sasa hiyo.
So hata harufu peke yake tu, hata macho. Alafu sasa tena walikuwa wanakakua, Hawangechukua tu mtu.
Kabisa.
Siku hizi wanachukua hata mtu mfupi, wanachukua mtu mwembamba.
Kabisa. Kweli.
Siku hizi, kitambo walikuwa wanapima tena mtu, so ule mtu angekuja kweli, ukimwangalia unaona huyu mtu hakuna lolote linaweza mshinda.
Kabisa.
Yeye ni mtu ana manguvu, vile umesema, hata kama ni ile gari anaweza inua ile gari Mwenyewe.
mwenyewe.
Lakini siku hizi kuna ile mabadiliko. Kwa hivyo kulikuwa na madhara mengi sana, lakini nashukuru sababu walifanya mabadiliko. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo tumekuandalia ndani ya OTUMAI TV, kipindi ikiwa Mambo Hubadilika, na leo tumekuchambulia tu kiasi tu kwa vile polisi wa kitambo walikuwa, lakini wewe umeyaona mengi na tunaweza tukakutana kwenye comment ya kwamba wewe ulihisi vipi ama uliona namna gani tunapoelekea kukuletea kipindi kingine kuhusu tu polisi, lakini hiyo ni awamu ingine, au vipi mwenzangu Miziko?
Yes, polisi je, anastahili kusaidiwa akipatikana katika tatizo ama yeye ndiye anastahili kukusaidia wewe tu?
Polisi ni mwanadamu kama wewe na mimi.
Kabisa.
Ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni ango na hata ni wazazi. Ndani ya polisi, kwa ufupi tu, polisi ni mwanadamu, anahitaji kushauriwa, anahitaji kupendwa. Najua hata kulikuwa na changamoto wale wasichana wa polisi kutongoza ilikuwa ni shida sana.
Kabisa, kabisa.
Sababu walikuwa wanaogopa. Lakini leo nataka nikukumbushe kwamba katika kipindi hiki polisi ni mwanadamu kama wewe, ndugu zetu, dada zetu na ni wenzetu.